Msanii wa muziki wa Bongo Flava Foby ameweka wazi kuacha muziki ndani ya miaka 3. Official Foby ameweka wazi na kusema kwamba ameacha muziki sasa baada ya kusalitiwa na watu ambao alikuwa akiwaheshimu kama kaka zake ambao walikuwa wameshikilia muziki wa Bongo Flava kuanzia generation to generation mpaka sasa. Lakini amesema kwamba ameweza kukata tamaa na hana matumaini tena kuendelea kufanya muziki kwa sasa, manake ameamua kusimama na ataendelea kuwa akishikilia muziki wa Bongo Flava. Tunaona kwa sasa muziki wa Bongo Flava kama vile umeweza kuachwa kidogo, watu wengi wanafanya muziki wa mapiano. Ni muziki ambao unazidi kwenda viral. Tumeona hata Cristiano Ronaldo, mchezaji mkubwa duniani, aliweza kuplay wimbo wa Costa Titch ambao ni wa mapiano, na pia hata juzi kuna rapper Swae Lee ambaye naye pia ameweka wazi kwamba kuingia kufanya muziki wa mapiano. Na muziki wa mapiano ni muziki ambao umeshika kasi katika nchi mbalimbali na katika mataifa mbalimbali. Basi muziki wa mapiano umezidi kuwa mkubwa. South Africa muziki umezidi kupenetrate katika mataifa mengi na watu wametokea kuupenda aina ya mdundo na mabiti ambayo yanaweza kuwepo kule ndani. Sasa Foby, msanii wa muziki wa Bongo Flava, yeye ameweka wazi bana na kusema anaenda kustop muziki kwa miaka 3. Umeona bana, anatoka nje ya game kwa miaka 3. Sasa sijui kama yeye kwake ni sahihi kwa anachokifanya, kwa maana unajua ukitoka nje kwa miaka 3 unarudi nyuma, wenzako wanaendelea kusonga mbele, ukija kurudi katika muziki wako basi mambo yatakuwa yamepotea. Lakini naona kwa sasa wasanii wengi wanazidi kufanya muziki kwa maana kuangalia soko la biashara linavyoenda. Lakini muziki wetu wa Bongo Flava uko pale pale, na ukiangalia hata madai mengi ya hata watu wakubwa katika muziki wanadai kwamba vipi katika muziki wa Grammy ambao utakaenda katika tuzo za Grammy ambazo zitakaenda kutangazwa mwakani, vipi Tanzania watapeleka muziki gani? Kwa sababu muziki ambao wanaopiga sasa ni muziki wa mapiano. Kupitia ukurasa wake wa Twitter basi ameweza kutweet na kuandika ujumbe huu ambao umesomeka namna hii: hivi tuliwahi kuahidi kutokuja kufanya amapiano, tumebaki wangapi? Weka alama ya kuuliza. Akaendelea kusema mbona kama anajiona peke yangu. Akaweka na viemoji pale vya kucheka kama akionekana akicheka vile, kama kitu ambacho unajiuliza swali na unabaki kucheka. Kaka yangu fundi wa muziki kanisaliti, kwani mimi ni nani? Amedai kwamba kaka ambaye alikuwa anamheshimu amemsaliti katika muziki, sasa yeye ni nani? Akasema we acha nibaki mwenyewe. Akaweka hashtag pale Bongo Flava forever. Manake Bongo Flava forever, akaweka na bendera ya Tanzania, manake anaendelea kupigania muziki wake wa Kitanzania. Akaandika 3 out of the game, I will be back soon inshallah. Akaweka na kimoji cha kushukuru pale. Sasa katika comment, katika uwanja wa comment amepita mtangazaji mkubwa kutoka kipindi cha XXL katika radio Clouds pale, Clouds FM, Adamu Mchomvu. Yeye amecomment akasema I say, yani kama vile kahuzunika, I say. Mwingine akaja ka comment pale chini akaandika muziki wetu umeshakufa, kama mpaka kaka Fid Q kafanya hivi basi tena tumerudi, tumerudi wenyewe, maana akaandika kitu kama hicho. Akaandika piga amapiano moja Foby kwanza, itakuwa ngoma kali kinyoma. Umeona? Mwingine akaandika njoo huku wewe, tucheze viboko. Kwa comments kama hizo. Mwingine akaweka emoji pale. Mwingine akaandika hakuna tofauti. Hakuna tofauti ukiacha au kitu kufanya ni kitu kile kile. Sasa comments za watu mbalimbali ambao wameonekana kuja kucomment katika uwanja huu wa comment ambapo alipoweza kuweka ujumbe wake huu mtu mzima Foby. Hii ni Kasi Media, Kasi Update, endelea kupa updates zote ambazo zinaendelea kujiri. Je, unaona kwa mtazamo wako ni sahihi kwamba yeye kuachana na muziki? Ni sahihi kwamba yeye kurudi nyuma ndani ya miaka 3? Je, atakuwa sahihi atakaporudi? Jina litakuwepo au atakaporudi atakuta muziki umefika wapi? Hii ni swali kwake tuliacha, na kwa mashabiki ambao mnapenda kumfuatilia au mnapenda kusikiza muziki wa Foby, dondosha comment yako, usahau kusubscribe, like, dondosha comment yako. Basi nasi tutapita nayo kibabe kabisa.